Mindo kaka wa taifa, bendera mabegani, na kama ukinitusi sitakuacha asilani. Mindo mzalendo wa kweli, taifa langu huru.
Karibu, nikusaidie nini?
Yaani vitu vingine kuvitaja hata aibu ya.
Vitu gani tena?
Yaani wenzie saizi wako saluni unawakuta. Unaona bwana, utakuta wananyoa wanatengeneza mionekano. Unaona bwana, ila yeye kakaa nyumbani ana kazi tu ya kufuga midevu. Haya, wenzake wanaenda madukani, duka kubwa unakuta. Umeona, katika duka hilo wananunua nguo, suruali za kubana, suti, yote kutafuta muonekano, brand. Msanii ni kujibrand. Yeye anakaa nyumbani tu, ana kazi ya kuniagiza kisamo na viguo mbili. Kanikoroga akili leo huyu. Hebu nigie kisamo na viguo mbili bwana. Mimi hata sielewi. Yaani vitu vingine vinahuzunisha hivi.
Official, hivi kwa nini unalalamika sana ndugu yangu?
Hivi dogo sio kulalamika. Hapa inabidi tu tuelezane tu ukweli. Isingekuwa labda ndoto kukamilisha ndoto, kumtegemea yule bwana yule atukamilishie sisi ndoto zetu, mimi nisingetumwa vitu mbavu kama hivi. Umeona eh? Alafu sasa ukiangalia natumwa, tunatumwa, alafu tukifika pale hatuli.
Sasa Official, mi bado sijakuelewa pointi yako. Issue ni kuagizwa samo au tatizo ni kwamba hujapewa ule? Maana sikuelewi hapo yani.
Yaani wewe unazungumzia nini hapa? Unaongea kuhusu nini hapa? Hebu tuondoke. Usitake kunichanganya.
Kwa hiyo Official, mwenzangu ulitamani kulishwa kama anavyolishwa Zuu.
Hizo kauli zenu ndio mnavorogwaga hivyo hivyo. Hivyo kwa kuniangalia mimi katika akili yangu kabisa kiutu uzima, mimi nitawaza samo pale.
Hapa mimi naangalia pale jinsi gani ndoto zetu zinavyozama pale.
Sasa ndoto zinazama vipi na wakati watu wako kwenye mahaba yao pale?
Hali kuna muda unatakiwa ujue na wewe uwe mkubwa eh. Usiwe na akili za kitotototo. Pale ndoto zinazamaje? Angalia. Wewe mchana huu kweupe kote na jua linavyowaka hivi. Watu wako na mataulo pale. Wewe unaona kuna ndoto tena pale? Eh? Na ukimwangalia leo hata miwani hana. Kusema labda ana mpango wa kutuandalia script, muda fulani labda kutakuwa na kuandika script, hamna. Tumekalia tu mabenchi kuangalia wao kama TV hivi. Ona. Ona. Si midomo kwa midomo ile pale. Alafu pale utamsingizia shetani pale. Shetani kaja saa ngapi? Kwa hiyo Zuu mimi Zuu wa bosi mwenyewe. Umemkamatia kabisa yani umefanikiwa. Saizi hao unajilia Samo mdomo kwa mdomo. Na sio wenyewe tumekalia mabenchi Samo. Wow. Muone Zuu anavyotamba. Zuu ukimwangalia kama mtu kumbe ndani yake bonge la kenge. Ah!
Da.
Ah! Cheki anavodeka.
Usijali. Ipo siku na wewe utaenjoy kama Zuu.
Hali. We kama kikao kimekushinda ndugu yangu Sepa. Ile TV ache tu nitaiangalia peke yangu. Haina hata haja. Sikukuita ulikuja mwenyewe hapa. Kiukweli dada, sisi tumekuita hapa bwana uturudishie huyu bwana. Yaani huyu bwana saizi sisi hatupo naye. Kiukweli kabisa. Sasa hivi ninavyokuambia dada, tunatumwa exam na pipi. Wanakaa hapo nje wanalishana wenyewe. Kimaaba kabisa. Tunapotezea, tunafunika kombe, mwanaharamu apite. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, Zuu anapita, yeye anatoka. Yeye akitoka, Zuu anaingia.
Labda nikwambie kitu kimoja. Sisi unaweza ukatuona tabasamu letu kama lina amani hivi, lakini kiukweli hatuelewi kitu yani. Zuu ndo kawa habari hapa ndani, shughuli nyingine haziendi, malengo yenyewe sijui kama yatatimia. Hicho tunachokitaka sisi sijui kama kitafanikiwa. Muda wote bwana huyu yuko busy, na kama unavyomjua mdogo wako anajifanya na misimamo, hataki kusikia lolote lile kutoka kwetu yani. Naomba yani umkazie, kwa sababu sisi kila tunavyotaka kumwambia, lakini bado tuna wasiwasi tutamwanzia wapi pamoja na misimamo yake.
Basi sawa, mi nimewaelewa. Kiukweli naumia sana kwa sababu mdogo wangu mimi ninayemjua, niliyemkuza kwenye maadili ya Kiislamu, leo amekuja kuingia kwenye mambo ya ufirauni. Maana haya ni mambo ya ufirauni kabisa.
Sasa hivi na msikiti wenyewe kasawa, hata mlango wapi upo. Aswali.
Naumia sana.
Tena leo ndo utaona kabisa vibweka vya huyo Zuu. Hao wapo nje. Sasa cha msingi hapa, wewe usirembe. Akifika kaza uso.
Mkazie dada, mkazie.
Yani mkazie.
Yani wewe ndo suluhisho la yote.
Hao.
Eh?
Mdogo wangu, hichi ninachokisikia ni kweli au? Nasikitika sana.
Bah.
Malezi yote haya mimi nilokulea, kukupenda na kukujali, leo umekuja kufanya mambo ya kifirauni. Naongea na wewe kila nikija hapa, ndio vile unaniambia oh, sijui dada, mimi najipanga, mara moyo wangu sijui umefanyaje. Leo unakuja kufikia kwenye masuala ya kiufirauni kama haya. Hunitaki, unataka nife mimi? Hebu niambie basi, nataka nisikie kutoka kwenye mdomo wako, haya ninayoambiwa ni kweli au?
Wewe usiniangalie bwana. Mimi ndo nilienda kumwambia dada kila kitu, nimemuelezea. Kwa sababu mimi nishaona kabisa mimi ndo humu tunaharibikiwa, tunampoteza mtu. We kama ulikuwa unamuona Zuu kwako ndo kama nguo ya dukani ambayo wewe ndo umeizindua mwenyewe, yani wanasemaje wenyewe, wanakata utepe. Ndugu yangu umefeli. Zuu wenzako wanajiuliza sijui belo la ngapi huko, au wali naongopa.
Ndiyo kweli.
Sio swala la kuhadisiwa, yani Zuu mimi namjua, anachanganya wanaume wasio na maana, hata waliokuwa na maana. Mwenye kitambi aliyekuwa ana kitambi anabeba. Yaani tukisema katika kuhesabu wewe sijui 10,000 na ngapi. Huyu anavunivuruga na hii elimu anaojisifia kwamba na elimu na misimamo yake. Kweli baba pale ndo lipokwamia. Wewe baba kama kutufukuza tufukuze na mabegi tushaandaa kwa taarifa yako. Asitanie huyu, asitukoroge akili huyu. Sisi tunafanya kwa faida yake mwenyewe bwana. Afu cha kwanza mimi huo mpango hata kubaki hapa nilikuwa sina, ndio maana nikaanzisha mbwai mbwai. Yaani naondoka sasa hivi hapa na begi langu lishaandaa.
Nauli unayo baba?
Kwani wewe unabaki? Kweli binadamu sio watu. Baba nipeleke tu stendi inatosha. Wewe nipeleke tu stendi. Ukinifikishia stendi tu family line nitajua huko huko.
Kiukweli sikuwahi kuwaza kama kwa namna moja au nyingine nilikuwa nawakwaza sana. Nimeamini mnanipenda. Na kiukweli kama mnadhani kwamba nimemkasirikia hata mmoja wenu, hapana. Sababu hakika mnaonyesha ni jinsi gani ambavyo mnanithamini na mlichokionyesha na upendo wa dhati sana. Kuvuka mpaka, kukubali kujibizana na mimi, mkijua kabisa kwamba anytime mnaweza mkapoteza kazi. Ni upendo wa dhati sana mmeonyesha. Mnajua ni katika mitazamo kama ya kwenu ambayo sasa hivi jamii inashindwa kabisa kusaidia watu na vizazi vya aina ya kina Zuu. Kwa sababu binadamu tumejikita sana Kwenye kufuatilia na kuchukia mtu kwa sababu ya matendo yake. Lakini vipi kuhusu chanzo cha kumfanya afikie kwenye matendo anayoyafanya? Tumewahi kujiuliza? Umesema vizuri kabisa, unamfahamu Zuu. Mtoto wa watu kazaliwa kwenye familia ya kimaskini, amefiwa na mama yake na hamjui baba. Jamii anayokutana nayo ndiyo inamfundisha kwamba kuuza mwili hakika ndiyo mafanikio yake, kwa sababu hana uwezo wa kwenda shule, hana mtu ambaye anaweza kumdhamini kwa namna yoyote unless otherwise amefarijika yeye kwanza. Hivi mnafikiri kwamba sisi tulivyozaliwa hivi kwa upande wetu, nyinyi mko hivyo kwa upande wenu, kuna kitu gani sana special mmemfanyia Mwenyezi Mungu? Kwa nini nyinyi hawape raha sana halafu watu kama wale hawape shida? Nafsi yangu inaniambia kwamba Zuu ni mwanamke sahihi sana kwangu. Hajawahi kunikosea. Mimi ni binadamu wa kwanza ambaye nimetaka kujua nini sababu ya anachokifanya. Na naamini nyinyi wote mmoja mmoja mkisikia na mkajua alichopitia, na mkajua kwamba siku zote anayejiona mkamilifu basi ni hekalu la yoyote mwenye mapungufu, basi mnishuhudie ninachokifanya si sahihi. Leo vizazi vichafu vinazaliwa, vinaongezeka kwa sababu hakuna anayejitoa kutaka kujua chanzo cha matatizo ambayo anapitia mtu mpaka kufikia kwenye unyama ambao anaufikia. Mimi nimemaliza hapo. Ninachojua mimi, Mwenyezi Mungu amenipa kudra ya kujua mtoto wa watu ana matatizo, nimemstiri na hajanionyesha tofauti na mabadiliko yoyote. Mimi najua nimesimama kwenye njia halali ya Mwenyezi Mungu. Kama yupo anayeniona nimekosea, anisamehe. Usiwe na hofu dadangu, kwa sababu mdogo wako bado ni yule yule na yuko kwenye misingi ile ile, isipokuwa tunaamini kwamba labda mimi namtafuta Mwenyezi Mungu katika njia tofauti, na ananionyesha njia tofauti za kuweza kusolve mambo ya watu. Kwa hiyo ni kweli kabisa kama ulivyosikia kuhusu huyo mtu, ni kweli kabisa. Hamna walichokizidisha kwenye maisha yake, ni kweli, lakini si kwamba amependa kufanya. Mimi nashuhudia kabisa ni mwanamke anayenifaa kwangu, mashallah, mstaarabu.
Mimi kiukweli nitafurahi kama itakuwa hivyo kweli.
Basi nashukuru dadangu kwa baraka zako.
Nashukuru niliyoyawaza leo sio kweli, maana leo nilikuwa vibaya sana.
Haya, nyinyi wenzangu mlionisemea, nawashukuru kwa upendo wenu, ila naomba tu kuuliza sasa. Dada ameshapitisha. Je, nyinyi kama unasema mimi nisimuoe mtoto wa watu, nisimstiri binti wa watu kwa sababu ni kosa kumstiri binadamu kwa sababu tu ya matendo yake, basi sina hiana na nyinyi.
Sina pingamizi. Mimi sina pingamizi. Mwenyezi Mungu anisamehe.
Nashukuru sana Ali. Nashukuru.
Dada, tunakupeleka, tutapanga tarehe ya lini na saa ngapi Zuu anatakiwa kuolewa. Hivi ulikuwepo wapi mbwa? Kwa sababu umefanya vitu ambavyo hata mwenye elimu kubwa afanya.
Dadangu pole, umekuja hapa kwa ajili ya mapilika pilika hayo alokuleta nayo, na bahati mbaya wifi yako naye ndo kaenda kuchukua baadhi ya vitu ndo kama anahamia. Kwa hiyo umekosa hata mapishi yake na nini.
Usijali kakaangu. Yaani kusikia hili mimi ni furaha kubwa sana. Kiukweli, yani nina furaha ndani ya nafsi yangu. Yaani hata nisipokula basi mi roho yangu burudani kabisa.
Amina, inshallah nitakuletea umuone.
Usijali kabisa.
Wanifanya mimi nionekane gentleman, mommy please let me be your superman. Damu damu kitandani zaidi ya Spider-Man, kicha chao waniita TZ Tiger Man. Wanifanya mimi nionekane gentleman, mommy please let me be your superman. Damu damu kitandani zaidi ya Spider-Man, kicha chao waniita TZ Tiger Man.
Mino kaka wa taifa, bendera mabegani, na kama ukilitusi sitakuacha hasira. Mino mzalendo wa kweli, taifa langu.